Usilolijua ni usiku wa giza totoro. Nimekwama kwenye shimo, sioni mwanga, wema wangu umeniponza. Sikujua kama itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa anayofanya sina budi nitulie tulie. Maisha yamekuwa tafrani, sina tena amani, nimkimbilie nani? Wema wangu umeniponza. Nimeyatimba kwa roboti yeah. Mimi nitafanyaje? Nimeyatimba kwa roboti yeah. Kilanga koma.
Odi. Odi. Hey. Vipi ndugu yangu Masantula?
Nzuri.
Unaona unanistaajabisha, unatoka mtu fulani kama una wenge, nini shida?
Nimekaa mwenyewe ndani nikatulia mwenyewe tulie, lakini nikaona kama tumbo linanisokota sokota fulani hivi, basi linauma kwa ndani, basi nikashushe kitu hakitoki, lakini tumbo linauma, linauma, inauma, inauma sana ndugu yangu.
Masantula bwana, uishiwi na visa wewe bwana. Sasa bwana, mi haja yangu ya msingi kuja kwako, kama mazingira haya ulimuona shemeji yako, maana aliniaga anakuja maeneo haya walau tupate ndoo moja. Kwetu nyumbani pale kuna changamoto ya maji toka jana usiku ndugu yangu.
Sijamuona kabisa mkeo, sijamuona. Unavoniona hivi mimi ndo na kwanza, yani hapo ndo natoka nje, unavoniona hivi ndo natoa sura yangu nje kwa sababu nimeshinda nani, tumbo linaniuma mimi. Oh!
Masantula, Masantula.
Naam.
Wewe bwe endelea kujiuguza hilo tumbo, mimi nijaribu kumwangaza angaza huko sehemu zingine naweza walau.
Sawa, fanya hivyo.
Mwenyekiti, yani mi kama kutembea nishatembea paka yani nimechoka sasa. Hata sielewi sasa.
Sasa Kabe, hivi ili swala ukichoka wewe nani ataanza kulifanyia kazi? Unajua nikwambie kitu kimoja, mimi mwenyewe nachoka vile vile kwa sababu mimi binadamu situmii mafuta. Sasa ninachokiona, naacha kuhudumia wanakijiji wengine na kuhudumia kila wakati. Sasa mimi acha nikakukabidhi kwa kaka yako. Kwa sababu yule ndugu yako atakupambania bega kwa bega, hatachoka hata kidogo, na ana majukumu mengine. Mimi na mambo mengi kichwani Kabe. Twende kwa kaka yako nikukabidhi, mimi niendelee kufanya shughuli zingine za kijamii kwa sababu nahitajika kila kona. Wewe lalamika, lakini lazima twende tu nikakukabidhi. Mimi nishachoka bwana.
Mobali na nga. Oza bien. Pourquoi tu es fatigué? Il y a quoi? Wewe si naongea na wewe? Wewe hutaki kuniogopa. Mimi ni mke wako. Mimi ni nani?
Mke wa matilio.
We. Hautakiwi kuniogopa. Kama naongea inabidi unitii. Tiva. Nafikiria makorokoro yote kwa humu ndani. Naomba upike chakula. Naomba fanya nini?
Oh, bwana.
Holo akupike boko. Forcez-vous. Toi, tu es un homme. Toi, tu es responsable. Tu vois? Ça va. Pika chakula.
Toti nam. Toto folo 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 fie. Jamaa hii hela hiyo mama.
Vipi?
Safi mwenyekiti.
Sasa bwana Masantula, mimi nimekuja hapa kwa sababu nina kazi nyingi sana za kufanya.
Naam. Ndio.
Kutokana na purukushani za hapa na pale, kijiji kizima kinanihitaji mimi, nimeshindwa kufanya hili swala lenu.
Ndio.
Sasa nakuomba bwana umsaidie ndugu yako. Tatizo kwanza alokuwa nalo unalijua.
Ah, najua.
Sasa kama unalijua mbona umelikalia kimya? Huyu mwenzio amepotelewa na mke. Mke anauma. Lazima ujue kwamba mke sio kwamba ana manyonyo tu, mke anauma vile vile. Sasa wewe umekaa kimya, hili swala inakuwaje?
Labda nikwambie tu. Kama ni swala hilo la kumsaidia, mimi nasema hivi, niko bumper to bumper, bega kwa bega. Nitahakikisha mwenyekiti vitu vinanyoka hivi, nitakuwa naye chocho kwa chocho ili ampate mke wake. Yaani mimi nahakikisha atakuwa naye pamoja. Sijui nani, sijui umenielewa mwenyekiti, sijui umenielewa.
Sasa sitarajii nikitoka hapa tena niwaone mnaleta pua zenu kuniletea mimi mashtaka.
Nimemuelewa.
Kwa sababu mke wangu bwana kwa kupika pika kila muda yeko. Sasa ukija kuleta pua yako tutakosana. Unanielewa?
Sawa, sawa.
Sasa sema sawa, baadaye ulete kesi.
Haina shida. Sawa, haina shida.
Mimi nimemaliza.
Haina shida. Okay.
Mchana mwema sasa.
Okay. Ndio.
Understand?
And stand for. Jamani. Tulisema tunataka mwenyekiti kijana kijana tuchangamshe kidogo, ila huyu kweli kijana ni kiboko. Yaani ni kiboko. Wewe bwana, niko tayari kusaidia hata usijali. Sawa?
Mchanganyikiwa kweli.
Sawa? Kale. Sawa.
Changanyikiwa sana.
Lazima uchanganyikiwe jamani, vitu ni vizito.
Nimeyatimba kwa roboti